Nikupongeze kwanza, mganga wako ni mzuri sana.
Hapana, labda walimu wangu wa kichwani ndio wazuri. Kwa nini kwamba kumfuata mtu maarufu kama yule?
Kumpata Juma Lokole sio mchezo.
Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu anakuletea kitu sahihi katika maisha yako. Lakini mimi sijawahi kumfanyia dawa, na nikimfanyia dawa yule anatoka kule Wasafi atakuwa na
Watasema mchana na usiku watalala.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Sawa sawa. Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye mwanadada hapa ambaye unamuona kwa mbali kapendeza kweli kweli. Ni mwangalia ni ana macho mazuri, ana pua nzuri, mdomo mzuri, mambo ni mazuri kweli kweli. Huyu ni mke wa Juma Lokole, mtaalamu wa kuchamba kweli kweli huko mitandaoni. Shwari.
Shwari.
Kwanza nikupe hongera, hongera kwa kupendeza.
Hata umependeza, asante. Kazi ya Juma hiyo.
Kazi ya Juma. Juma anavyojua kukupamba, naona kilemba na mambo mengine yako sawa kabisa.
Ndio, ndio.
Watazamaji wakufahamu jina lako.
Naitwa Amina Bakari.
Nyumbani ni wapi?
Nakaa Kimara Temboni.
Ni Kimara Temboni.
Ndani ndani kwa Saranga shule panaitwa Saranga.
Kwenye mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke kuna mmoja na kuaga kwanza kabisa kumapproach mwenzake. Labda tufahamu, kwa sababu Juma Lokole hajawahi kuweka wazi kwamba ana mwanamke ama hana. Ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumapproach mwenzake na kuamua kuingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kuhang out pamoja?
Yaani tulivyopeana namba mimi ndo nilianza. Mimi ndo nilimshobokea. Hata kama ananisikiliza mwangu mtarajiwa, mimi ndo nilishoboka. Penda na kupenda, nambembeleza kila siku kwa message, nampigia simu nambembeleza. Yeye akahisi kama namuigizia, lakini mwisho wa siku akaelewa. Ndio.
Siku ya kwanza ambayo ulimwambia Juma Lokole kwamba unampenda, alikutamkia kitu gani?
Akasema mimi nishaumizwa sana Amina, siwezi. Ndio alichonijibu, lakini nikawa nambembeleza, namuomba Mwenyezi Mungu jamani. Nikamwambia kama ungeumizwa ni wengine sio mimi, mimi niko tofauti.
Haukuogopa kuingia kwenye mahusiano na Juma Lokole kwa sababu yeye ni mzee wa kuchamba chamba na anachamba kweli kweli, wadada wengi wanamchukia na Instagram huko kuna kuaga kumechafuka. Juma Lokole una akili, unachamba chamba, mbona unatuchanganya hivi? Mwanaume unachamba.
Na mimi mwenyewe nachamba, tunachambana. Kwa hiyo vitu vingi namsupport, fanya hizi, punguza hivi, ndio hivyo.
Juma Lokole alikwambia amependa kitu gani kwako?
Mpaka leo hajaniambia. Mpaka leo, mpaka kesho nasema nikwambie utananiliu. Kichwa, yani kichwa kitakuwa kikubwa, sikwambii. Lakini asante.
Bwana, hongera sana. Umepata shavu.
Hamna bado, si unaona mapambano yanaendelea bado. Mpaka siku ile nimevalishwa pete, nimeambiwa huyo ndio mume wako halali. Basi ndio nitasema Mwenyezi Mungu umenipa shavu.
Kwa hiyo vita ni kubwa sana.
Mimi sijali kaka, kwa sababu tunamtegemea Mungu. Mungu ndo anapambana na hivi vita. Kwa watu waseme jini, ndio maana nikasema kama mtu anasema jini, Amina jini, ndio nimepata jini mwenzangu. Kwa hiyo tuko majini wawili, na mwingine anahisi ana shetani, amfuate shetani wake. Mwenye ruani naye amfuate ruani mwenzake. Kwa hiyo mimi jini nimempenda jini mwenzangu. Jini la kike na la kiume tumependana.
Sema jini limetoka mkoani limemfuata Juma.
Na mimi sijatoka mkoani, niko hapa Dar es Salaam, ila jini limetokea Zanzibar ndio limempenda Juma. Ndio maana nikasema harusi yetu ikafanyike Zanzibar, maana jini langu mimi ni la Zanzibar. Kwa hiyo honeymoon yetu iwe Zanzibar, Mama Dangote unanisikia mwali wako. Kwa hiyo sisi harusi yetu iwe Zanzibar. Kwa sababu jini langu linatokea Zanzibar. Ndio limempenda bwana yule. Na sijajua la kwake Juma limetokea wapi. Mama la kwangu limetokea Zanzibar.
Sawa. Mama Dangote alivyokuona hivi, cha kwanza kabisa alisema kitu gani kutoka kwako?
Alifurahi sana. Hakutegemea. Kwa hiyo tumemfanyia surprise.
Mama Dangote.
Ndio.
Mama wa Nasibu.
Nani nampenda sana. Popote ulipo mama nakupenda. Endelea na moyo huo huo. Kwa sababu mama yule msela sana unajua. Kwa hiyo sasa kama hauwezi kukurupuka tu kuingia pale. Lakini yuko peace kishenzi. Nimefurahi sana. Sio mama wengine wanachagulia watoto zao, wanawake wa kuoa, hapana. Yuko different sana yule mama. Na ndio maana Diamond ana mwanamke zaidi ya mmoja kwa sababu mamake haingilii mahusiano yake. Kwa hiyo wazazi ambao wanaingilia mahusiano ya watoto wao, jamani waache. Kila shetani na mbuyu wake.
Ndugu zako wanasemaje? Bila shaka una dada, una kaka. Wanasemaje ndugu zako kuhusu wewe kuingia kwenye mahusiano na Juma Lokole?
Kwanza mama yangu siku ile alitaka kupandwa na pressure.
Mama.
Ehe, umenielewa? Lakini nikamwambia mama calm down. Haya maisha tu.
Mimi ndo nishapenda mwanao, ndo hivyo. Kwa hiyo wanasubiria tu. Wanasubiria kwa hamu tu.
Labda
kusema chochote mpaka siku hiyo ya ndoa. Wanasema tu Mwenyezi Mungu aweke wepesi, mambo yaende vizuri.
Huduma lakini ipo?
Huduma?
Huduma.
Nani kwa Juma? Ananipa, kwa nini asinipe? Ila yani anasema kwa kawaida kwanza. Kwa kawaida.
Tunzo kama kawaida.
Ananipa japokuwa sio kikubwa lakini nashukuru.
Sawa. Unasema Juma ni maskini sana, hawezi kukutunza yule.
Ndio vizuri maskini mwenzangu, tulale wote chini mpaka tuje kujenga, kuliko mkute mtu na mali zake atakusumbua. Mimi nataka tuanze wote pamoja. Ndio.
Sawa sawa. Nikupongeze kwanza. Mganga wako ni mzuri sana.
Hapana, labda walimu wangu wa kichwani ndio wazuri. Kwa nini kwamba kumfuata mtu maarufu kama yule?
Kumpata Juma Lokole sio mchezo.
Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu anakuletea kitu sahihi katika maisha yako. Lakini mimi sijawahi kumfanyia dawa, na nikimfanyia dawa yule anatoka kule Wasafi, atakuwa ananiganda hapa hivi.
Hujaenda kwa Bi Hadija kweli?
Waleo billahi Mwenyezi Mungu ananiona. Sijawahi na sitaka nikawahi kumfanyia kitu kama hicho. Kwa sababu tumependana kwa dhati, kwa nini nimwekee dawa? Zikiisha je?
Hujataka kumwekea manyanga?
Aka sitaki. Hapa yeye nimeshamvuruga, sasa nikiweka hizo dawa itakuwaje?
Kwenda kumkanyagia nyungu?
Hapana. Kwa sababu zile dawa zitaenda zitaisha, tutaanza tena kugombana, mtaanza kuachana, tena unaanza kumfuata mtu. Mimi nimemshirikisha Mwenyezi Mungu, basi ndio atatulinda mpaka kifo ndio kitakutenganisha mimi na yeye. Mungu hakupi unachokitaka, anakupa kinachostahili. Kwa hiyo na mimi Mwenyezi Mungu kanipa ninachostahili. Najua Juma yeye alikuwa na warembo zaidi yangu, wazuri piskari, hata mimi siingii. Lakini Mwenyezi Mungu akasema hapana, pisi yako kali ni hii hapa ambaye ni mimi. Kwa hiyo mimi kwake sio wa kwanza wala sio wa mwisho. Mimi nipo katikati. Ndio.
Bwana mtazamaji, naona nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako. Maoni yako ni muhimu sana hapo chini. Tunazungumza na mke mtarajiwa wa Juma Lokole. Wapo watu wanasema kwamba dada unazingua, dada unatupotezea muda.
Na kama wanataka hivyo, mwanamke mwenzangu naye kamshubukie mwanaume hakutaki, na kama mwanaume kamshubukie mwanamke hakutaki. Ndio nimemaliza. Kwa hiyo mimi sijali, waongee waka wanapoteza muda wao mpaka wanaunguza mboga za waume zao kwa sababu ya kunifuatilia mimi. Mimi sina muda na mtu. Mimi namfuatilia Juma Lokole, wewe fuatilia mume wako na wewe. Anatoka na nani, anaingia na nani? Umenielewa? Kwa hiyo kama mwingine anaweza kaenda hata Azam TV wapi na kaanza kutafuta jini lake. Maana mimi jini nimempenda jini mwenzangu jamani. Tena jini yule Mswahili. Maana mimi jini la Kizungu. Kwa hiyo tumekutana. Ndio maana nikasema harusi yetu iwe Zanzibar.
Bwana tunashukuru sana. Watasema mchana na usiku watalala. Watasema mchana na usiku watalala na mambo watasonga kama kawaida. Nikupongeze kwanza. Mganga wako ni mzuri sana.
Hapana, labda walimu wangu wa kichwani ndio wazuri. Kwa nini kwamba kumfuata mtu maarufu kama yule?
Kumpata Juma Lokole sio mchezo.
Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu anakuletea kitu sahihi katika maisha yako. Lakini mimi sijawahi kumfanyia dawa, na nikimfanyia dawa yule anatoka kule Wasafi, atakuwa na
Watasema mchana na usiku watalala.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania